Katika PM Sports News hii leo, Okrah arejea katika kikosi cha Simba baada ya kukaa nje takriban mwezi mmoja akiuguza majeruhi, anogesha kambi ambayo imeanza hii leo. Abdul Aziz Makame Bui achana na Kagera Sugar wana Nkurukumbi, na kimataifa Luke Shaw ajifunga tena mkataba muda mrefu katika klabu ya Manchester United. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News kwa taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimetokea kutwa nzima ya leo, nasi tunakukusanyia hapa katika maeneo mbalimbali ya kimichezo, iwe soka, kuogelea, katika mchezo wa mbio za magari, basketball, kwa kila aina mchezo basi unakuwa unaipata hapa ndani ya PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Augustine Okrah amerejea tena kikosini baada ya kukosekana kwa zaidi ya mwezi kutokana na jeraha la kuvunjika kidole, ambapo taarifa ya klabu hiyo imesema kwamba Okrah ameshiriki mazoezi na wenzake ambao wameanza kambi rasmi hii leo ya kujiandaa na michezo ya kombe la Azam Sports Federation katika hatua ya robo finali pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara maarufu kama ligi ya NBC. Katika mazoezi ya hii leo wachezaji wote wameshiriki isipokuwa mlinzi mwingine wa kulia Shomari Kapombe ambaye amepewa mapumziko ya wiki moja baada ya kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Kiungo mshambuliaji Kibu Dennis naye amejiunga na mazoezi hayo baada ya kupata majeruhi pia katika mchezo dhidi ya Raja ambao umepigwa mwishoni mwa juma iliyopita. Simba anacheza na Ihefu siku ya Ijumaa ikiwa ni Aprili 7, huo ukiwa ni mchezo wa robo fainali ya kwanza ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na baada hapo watakuwa wakiangazia ama kambi itakuwa ikiangazia ile dabi ya Kariakoo dhidi ya timu ya Yanga. Kikosi kipo hivyo, na habari njema ni kurejea kwa Okrah. Okrah anakumbukwa kwa kuweza pia kuifunga Yanga katika msimu huu hapa, majeruhi akiwa akiwatisha mashabiki wa Simba. Tukiachana na taarifa hiyo, twende kwingineko ambapo klabu ya Kagera Sugar imetangaza kuachana na kiungo wake Abdul Aziz Makame maarufu kama Boy, ambaye kuanzia Aprili 4 hii leo wamekubaliana kuvunja mkataba kwa pande zote mbili. Klabu hiyo ya wavuna miwa kutoka kule mkoani Kagera imemshukuru mchezaji huyo kutoka Zanzibar Heroes ya kule visiwani Zanzibar kwa huduma zote ambazo aliweza kuzitoa kwa kipindi cha mwaka mmoja wa kuitumikia klabu hiyo na kumtakia kila la heri kule ambapo anakwenda kupata changamoto mpya ya kucheza soka. Ikumbuke kwamba Makame alisaini mkataba miaka miwili kuitumikia klabu hiyo ya wana Kagera Sugar tangu mwaka 2022 mwezi wa 7. Hayo ni ya hapa nyumbani, twenzetu katika eneo lingine, na hili ni eneo la kimataifa. Tukianzia kule nchini Uingereza ambapo bondia Uingereza Amir Khan amepigwa marufuku kwa miaka miwili baada ya kipimo cha kuzuia matumizi ya dawa za kusisimua misuli kubaini kwamba kulikuwepo na dawa ambayo ilipigwa marufuku michezoni, ambapo bondia huyo aliweza kuitumia kufuatia pambano lake dhidi ya Kell Brook ambayo ilipigwa Februari 20 22. Lakini pia bingwa zamani huyo wa dunia wa uzani wa light water alionekana kuwa ametumia dawa moja inayoitwa Ostarine. Lakini pia Khan ambaye alistaafu kucheza ndondi mwezi Mei amekubali kuwa alivunja sheria za kupinga matumizi ya dawa za kusisimua misuli, lakini amesema hakufanya hivyo makusudi. Taarifa nyingine ambayo inahusiana na soka, beki wa Manchester United Luke Shaw ametia msaini mkataba mpya wa miaka 4 wa kuitumikia klabu hiyo ya kule katika dimba la Old Trafford na kuendelea kusalia katika klabu hiyo hadi Juni 2027. Taarifa njema hiyo ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 ataongeza muda wake wa kukaa Old Trafford hadi zaidi ya muongo mmoja, takriban miaka 10 anakuwa amejikita hapo baada ya kujiunga na klabu hiyo akitokea Southampton ya huko nchini England mwaka 2014. Shaw amekuwa na msimu mzuri chini ya kocha mpya Erik ten Hag akicheza mechi 36 katika mashindano yote akifunga bao moja na kusaidia mipira ile ya assist ikiwa mara 6. Tukibaki hapo hapo, klabu ya Tottenham Hotspur wameambiwa wanapaswa kufanya bora zaidi, yani kikosi kiwe bora zaidi ili kudhibiti michezo yao baada ya kukubali bao la dakika za lala salama dhidi ya Everton. Hayo yamesemwa na meneja wa muda wa timu hiyo Christian Sterling. Spurs walikuwa mbele kwa bao 1-0 kupitia kwa mkwaju wa penalty uliofungwa na nahodha Harry Kane katika dakika 10 baada ya Abdoulaye Doucouré kuweza kupewa kadi nyekundu. Huyu ni mchezaji wa Everton alipotolewa nje, lakini walishindwa kupata udhibiti zaidi wa kulinda bao hilo hadi ilipochukua katika dakika 90 kwa Michael Keane alipoweza kufunga bao zuri kabisa safi lililokuja baada ya mchezaji wa akiba wa Spurs Lucas Moura Alipotolewa tu nje, alivyoingia Keane akaweza kuweka bao hilo dakika 90. Sterling amesema utu wa timu ni kitu cha muhimu sana kinachopaswa kuboreshwa ndani ya kikosi hicho cha Spurs, ambapo ni maneno hata ya kocha aliyetimuliwa Antonio Conte alisema timu haina mshikamano, wachezaji hawaijali klabu, na leo hii kocha msaidizi akirudia maneno kama hayo. Tugeukie na tuhitimishe katika mchezo wa tennis ambapo bingwa mtetezi Rafael Nadal bado yupo shakani katika michuano ya French Open baada ya kujiondoa pia katika mashindano ya Monte Carlo Masters wiki ijayo kutokana na jeraha la nyonga ambalo linaendelea kumsibu. Nadal ameandika katika Twitter kuwa bado hajapona vizuri kurudi katika kiwango cha juu kuweza kucheza mashindano makubwa kama hayo ya Monte Carlo, ambapo Mhispania huyo ambaye anashika namba 14 kidunia ameshinda michuano hiyo katika mji wa Monaco mara 11, lakini hayuko sawa kurejea uwanjani. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 hajacheza tangu aliposhindwa na Marekani Mackenzie McDonald kwa seti za 1-1 katika raundi ya pili ya mashindano ya wazi ya kule Australia, ilikuwa ni mwezi Januari. Mtazamaji wa PM Sports News, hapo tunafikia tamati katika taarifa zetu za michezo ya kutwa nzima ya hii leo, lakini nikuache na video yetu ya hii leo ambapo vile vituko vya uwanjani, basi pata kuangalia na kuna kitu utakuwa unajifunza.
Tries to turn on the ball. He's intercepted. Wazzle, referees give it on. Wazzle gets the ball. Ralph is onside. Lets it play. Craig Ralph.
Yes, namna hiyo burudani ya michezo ya katika viwanja vya michezo kunakuwa na vitu kama hivyo ambavyo umeweza kuviona hapo, umetafsiri na umepata kujifunza na umeelimika. Kikubwa zaidi tu endelea kutembelea katika sehemu zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la PMTV TZ, lakini pia hapa YouTube channel unatupata kama vile PMTV Tanzania. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vimejaa tele hapa vya burudani pamoja na michezo, makala za storyteller, ambapo unakuwa ukiburudika na ukipata elimu na ukielimika zaidi. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie mpaka wakati mwingine. Bye bye.